Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah, amma ba'du. Ma'ashara at-tullab at-talibat, katika daura hii ya lugha al-arabia ya wanaoanza marhala yake ya kwanza, ikiwa sahihi tuko na somo la pili, somo la at-ta'bir. Kitabu ni kile kile tunaendelea, Dalil as-Sibyan ila at-ta'bir bi lughati al-Quran cha Sheikh Muhammad ibn Umar ibn Ahmad al-Amudi rahimahullah. Hii ni tahdhibi yake. Leo tunafikia halaka ya 8 ya somo hili au darsa ya 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu ath-thaminu. Neno la kwanza katika misamiati ya leo asema azimbilu. Azimbilu nini? Azimbilu asema ay alquffatu as-sallatu. Haya ni majina mengine ya azimbilu. Ni kikapu. Azimbilu kikapu, alquffatu ni jina lingine la kikapu, as-sallatu vile vile ni jina lingine la kikapu au kizungu basket. Naam. Almizanu. Almizanu alatun laha kiffatani wa lisanun yuzanu biha al-ashya'u. Ni ala ambayo kwamba iko na vitanga viwili, yani sehemu mbili ambayo kwamba inatumika kuwekea ile bidhaa zinazopimwa au bidhaa inayopimwa. Walisanun ambayo kwamba ni ile ya kushika vile vitanga viwili. Taib, kazi yake yuzanu biha al-ashya'u, vitanga viwili. Pengine wengine hawaelewi kitanga, kitanga cha au mkono wa mizani tukisema. Taib, yani hii kitanga kimoja au mkono, na hii ni mkono. Mizani iko na sehemu mbili sehemu moja inawekewa bidhaa inayopimwa, sehemu ya pili inawekewa ule uzito wenye kupimia, kama ni kilogram au ni jiwe wa hakadha, jiwe la kilo moja au jiwe la nusu au ya kupimia. Naam, hii ndio kifatu na hii ni kifa, viwili inaitwa kifatani. Kifatani, laha kifatani, yani hii na hii. Walisanun, walisanun. Taib, kazi yake yuzanu biha al-ashya'u, yuzanu biha al-ashya'u. Hapa imewekwa fatha, mafrudh iwekwe dhamma, imekoseka, utarekebisha kwenye kitabu. Taib, alatun laha kifatani walisanun yuzanu biha al-ashya'u. Naam, as-sayyaratu. As-sayyaratu asema markabun lahu arba'u ajalatin, ni kipando ambacho kwamba kiko na magurudumu manne, kiko na tires nne. Sari'u sairi, tena chenye kutembea na mwendo wa kasi. Yarkabuhu almuntaqiluna min makanin ila akhar, wanapanda kipando hicho wale wenye kutaka kuondoka sehemu kuelekea sehemu nyingine. As-sayyaratu markabun lahu arba'u ajalatin sari'u sairi yarkabuhu almuntaqiluna min makanin ila akhar. Alkukhu. Alkukhu nini? Alkukhu baytun basitun mutawadhi'un min alqushi wat-tini ghaliban. Alkukhu baytun basitun mutawadhi'un, ni nyumba ya kawaida tu ndogo hivi, mutawadhi' ambapo kwamba si ya kifahari. Taib, min alqushi wat-tini ghaliban, sana sana hujengwa kutokamana na manyasi yaliyokauka au mimea midogo midogo ile iliyokauka ikichanganywa na nini, na udongo. Naam. Sehemu ya pili sasa aleta picha haya maneno, hii misamiati. Azimbilu ndio hii hapa basket, alafu auliza ubavuni, ma hadha? Jawabu hadha zimbilun. Hapo tushafahamu kuwa zimbilun inabeba jinsi ya uume kwa sababu tumetumia hadha yenye kuashiria kitu chenye jinsi ya uume kilicho karibu. Naam. Hii ndio picha ya almizanu. Alafu anauliza madhaka, madhaka huwa mizanun, huwa mizanun. Kwa hivyo hapa tumefahamu kuwa almizan inabeba jinsi ya uume kule kutumiwa nini dhaka yenye kuashiria kitu kilicho karibu, kilicho mbali chenye jinsi ya uume. Naam. Picha ya gari hapa, alafu anauliza swali, hal hadhihi sayaratun, hal hadhihi sayaratun, je, hili ni gari? Jawabu naam, ndiyo, hiya sayaratun, hiyo ni gari. Kwa hivyo asayaratu imebeba jinsi ya uke, tumejua kule kuwa imetumiwa hadhihi yenye kuashiria chenye jinsi ya uke kilicho karibu.
Pamoja na kuwa sayara iko na alama hii ni ya uke, ta yenye kukunjwa na kushikanishwa ncha zake mbili, tulisema inaitwa atau almarbuta. Naam. Alafu wameleta picha ya kijibanda hach, alafu anauliza swali, atilka qubbaatun, je, ile ni kofia? Jawabu inakuwa nini? La, kwa sababu hii si kofia. La, dhalika kukhun, dhalika kukhun, kile ni kibanda. Kwa hivyo kukh inabeba jinsi ya ume kule kuwa imeashiriwa na dhalika yenye kuashiria kitu kicho mbali chenye jinsi ya ume. Naam, tunaenda katika sehemu ya pili ya nyongeza katika darasa hili. Msamiati wa kwanza ilikuwa ni asallatu, na hapa tunaona ni picha, ni mtu amebeba basket. Tayib, asallatu. Naam. Sual, kwa nini naleta picha kama hizi clip arts ambazo kwamba hazionyeshi uso wala sura? Kwa sababu kama tulivyotangulia kueleza hapo mbeleni kwa picha ya viumbe vyenye roho ni haramu kutengeneza, ila ikiwa havionyeshi viungo vya uso ambavyo kwamba yani ukiufuta na ukiharibu uso, yani isionekane katika ile picha, itakuwa haina neno. Kama kwingine tumeleta picha, lakini utaona tumeweka kitu kufinika hii uso kabisa, ili kwa dharura ya masomo, lakini pia tumefuta uso, tumefanya tams, yani tumefuta ile sehemu za uso, haionekani pua wala mdomo wala macho. Naam. Tayib, ila aina tadhhabu bisallati? Sual, ila aina tadhhabu bisallati? Mtu amekuona umeshika basket, anakuuliza unaenda wapi na kikapu? Ila aina tadhhabu bisallati? Ukamjibu jawabu nasema adhhabu biha ila suq, naenda nacho sokoni. Alafu ukambainishia kwa nini umebeba kikapu unaenda sokoni, umwambia li shirai lkhudrawati, ili kuenda kununua vegetables au mboga mboga. Hapa utaona tumetumia nini? Alkhudrawat, ambapo kwamba tulisoma hapo mwanzo katika darasa ya kwanza. Tayib, kwa hivyo umeitumia tena. Ila aina tadhhabu bisallati? Jawab, adhhabu biha ila suqi li shirai lkhudrawati. Naam, samiati wa pili ulikuwa ni almizanu. Kule tumeona mizan ile ya kitradition ya kitambo. Taib, lakini hapa tumeleta electronic, mizani ya electronic, ili tu tanawu, yani kuonesha kwa zote zinaitwa mizani madamu kazi yake ni moja, ni kupima uzito wa kitu. Naam. Sual, ahadhihi alatun lirriyada? Mtu ameiona hivi hakuitambua vizuri, akakuuliza hichi ni kifaya au hii ni tool ya mazoezi, ya kufanya mazoezi? Ukamjibu ukamwambia la, hapana, huwa mizanun dhaki. Hii ni smart nini mizani ambayo kwamba ni inakuwa ni yani ni kama kusema smart scale au kitu kama hivyo, yani mizani ya kidigital aham shay. Taib, mizanun dhaki. Dhaki ni kama tunavyosema smart, kama smartphone inaitwa hatifun dhaki, hatifun dhaki. Kwa hivyo ili kusema smart inaitwa dhaki. Taib, au unaweza kuiita ni digital. Taib, ala kulli hal dhaki ina maana hayo. Taib, la huwa mizanun dhaki, huwa mizanun dhaki, huwa mizanun dhaki. Naam. Yuzanu bihi jismu linsan wa duhunuhu. Yuzanu bihi, inapimwa kwayo mizani hini, jismu linsan, uzito wa mwili wa au mwili wa binadamu, yani uzito wake, wa duhunuhu, na pia ina mizani kama hini inapima fats zilizoko kwenye mwili wa binadamu. Ahadhihi alatun liriyada? Jawab, la, huwa mizanun dhakiyun yuzanu bihi jismu linsani wa duhunuhu. Naam, samiati ya wanne ilikuwa ni gari. Kule tulileta gari ya picha ya gari ndogo matatu takriban, van ilikuwa. Sasa hii ni basi kubwa. Aham shay kukuonesha kwa kuwa zote zaitwa gari, iwe ndogo iwe kubwa iwe saloon car iwe itakavyokuwa, inaitwa sayara. Naam. Sual, alaysat hadhihi dina? Alaysat hadhihi dina? Dina ni kanta. Unamuuliza swali mtu anamwambia hii ni kanta, kwani hii si ni kanta? Jawabu inakuwa la, hapana, bal hiya basun, bal hiya basun, bal hiya basun. Alafu namueleza basun ni kitu gani, namwambia naw'un min anwa'i sayarati rukabi, naw'un min anwa'i sayarati arrukabi, ni aina ya magari ya kupanda abiria. Tayib, alaysat hadhihi dina? Jawab, la, bal hiya basun, Naw'un min anwa'i sayarati rukabi. Naam. Alafu msamiati wa mwisho ulikuwa ni alkukh. Kule tulitumia kwa umoja, hapa tutaitumia kwa wingi, kwa sababu kwenye picha unaona ziko nyingi. Kwa hivyo utaona kukh kwa umoja, kwa wingi itatamkwa vipi na itasemwa vipi na itaandikwa vipi. Sual: liman hadhihi alakwakhu? Akwakhu, liman hadhihi alakwakhu, vijibanda hivi ni vanani? Jawab: hiya akwakhu alfallahin, hiya akwakhu alfallahin. Taib, nimetaja kwa polepole ili usikie vizuri hiyo sauti. Hivi ni vibanda vya wakulima. Sual: liman hadhihi alakwakhu? Jawab: hiya akwakhu alfallahin. Naam, hapa tumefikia mwisho na tadribat ni kama kawaida zinavyofanywa. Tutatumana insha Allah kama mnavyojua namna ya kutumana. Tamma ad-darsu athaminu biauni llahi wa lahu alhamdu wal minna. Mtu akariri sana hapa, darasa imetimia. Taib, alhamdulillah. Lakini mtu akariri sana kuisikiliza darasa mara kadhaa hadi aweze kusoma vizuri. Naam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.